Wapenzi watazamaji,
Assalamu alaikum Singida, karibu sana CCM Liti.
Warekum salam. Tuangalie matukio ya mechi ya Singida na Yanga.
Hii ni mechi ya kisasi, unaweza ukaisema hivyo.
Twende kwenye tukio la kwanza
Mzize kona
ndani ya 18.
alikutana na Dodo ile, baada ya watu kujigonga gonga, akaweka na mguu wake wa kushoto.
Twende kwenye tukio la pili
Azizi inakaa kwenye net. Stephane Aziz Ki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti.
dakika ya 15. Namna hiyo Stephane Aziz Ki,
Goli lake la 9 katika msimu.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la tatu,
Mzize!
anaandika chuma cha pili dakika 20.
Clement Francis Mzize.
Namna hiyo, baada ya kuona Clement Mzize ni mtu hatari kama Haaland.
Furaha ni kubwa kweli kweli kwa wananchi.
Jezi Moloko Yesu wa Kongo,
Alimchekecha Shafiki Batambuze akakubali,
namna hiyo Clement Mzize.
akaweka kule kule kulia, ukaenda kutua kunyavu.
Twende kwenye tukio la nne,
Giza ndani kule, anacheza uzuri kweli kweli. Skipa Bakari Nondo Mwamnyeto, heko Kibabage anababatiza ile Nondo Mwamnyeto kuiokoa timu yake.
tukio la tano, Bakari Nondo Mwamnyeto,
Kisiki kweli kweli. Angalia namna ambavyo alikwenda kumkadiria Clement Kibabage.
namna hiyo.
Moloko off target.
Oh, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Tukio la sita,
Ndani ya 18 Mayele anachambua, bado hajaondoka. Bernard Morrison anapoteza nafasi ya maana. Shomari Kibwana.
namna hiyo, dakika 90 zimekwisha.
Clement Mzize, Stephane Aziz Ki wanawapa Yanga magoli mawili ambayo anawasogeza zaidi kuusaka ubingwa.
Kuchukua ubingwa ni raha, ila kuna watu ubingwa watauona kwenye TV.